Washikaji wanatembea meno nje, mwendo wa ngiri.
Ya, ni kweli. Eh bana, sana sana tuna furaha ya hali ya juu.
Bwana, sisi mna furaha. Naona umevaa captain hapo Engineer Hersi Said.
Usinga bana. Mbona vitu hivyo?
Bwana, siku hizi mna furaha sana.
Sio siku hizi tuna furaha, yani sasa hivi mi bana wananifahamu wengi kwa jina la kapteni wa mashabiki. Umeelewa bana? Lakini sasa hivi limebadilika kidogo. Sasa hivi ni kapteni wa mashabiki wa FIFA dunia.
Kapteni wa mashabiki wa FIFA.
Wa FIFA dunia.
Yaani ngoma imetoka Makumbusho Dar es Salaam mpaka Zurich.
Dunia sasa hivi naongoza mashabiki wa FIFA dunia.
Bwana, kwanza hii taarifa umeipokeaje?
Taarifa hii nimepokea kwa furaha kubwa, kwa furaha kubwa ya kutosha sana, na nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kufanikisha zoezi la kumtoa rais wetu wa Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi Said kutoka kwenye nafasi moja kumpandisha nafasi nyingine, kumtoa pale kumpandisha tena juu kule. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tunamuomba afanye wepesi, azidi hapo zaidi, kwa sababu kwangu mimi binafsi, kwa namna ambavyo Engineer Hersi amekuwa na utendaji mzuri wa kazi, mwaminifu, mchapakazi, mstaarabu, hana baya, mtu wa watu, mtu wa kusema na kila mtu, namuona mbali kabisa Engineer Hersi. Sio tu hapa kwenye ujumbe wa FIFA, namuona mbali kabisa hapo baadaye akija kuwa hata rais wa shirikisho la mpira barani Afrika.
Rais sio kitu kidogo hicho mzee wangu.
Ndio, wewe unamuonaje Engineer Hersi? Kwa sababu mafanikio huja taratibu. Huwezi kutoka hapa ukawa rais moja kwa moja kule juu. Kuna engo lazima uzipitie. Ndio maana unaweza ukamuona amekuwa ni rais wa vilabu vyote barani Afrika, mwenyekiti, lakini imetoka hapo imekwenda sasa hivi mpaka amekuwa ni mjumbe, ameteuliwa kuwa mjumbe kwenye kamati kubwa za juu za FIFA. Ni jambo kubwa sana hilo. Kuna kitu wamekiona kutoka kwake Engineer Hersi, rais wa FIFA dunia.
Manake anasimamia Madrid, Manchester, Bayern, sijui Boca Juniors, sijui Chelsea.
Yaani Man U na Man U na hali yake ilivyokuwa mbaya vile.
Ina Man U ndani.
Naye pia kwenye mjadala wa vikao mbalimbali, Engineer Hersi atakwenda kushiriki na kutoa neno kwenye utaratibu wa maandalizi ya UEFA Champions League. Barcelona akutane na nani na nani akutane na nani, Hersi yumo.
Bana, asije akapanga Barcelona na Yanga.
Hapana, sisi hatumo Yanga. Ila anachozungumza kwenye kuratibu mipango ili watu wa dunia waone Barcelona leo kacheza na fulani, utaratibu uko hivi, mipango iko hivi, waamuzi watoke huku. Katika kuandaa lile jambo Hersi yupo. Na nikwambie kitu kimoja, mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe, Engineer Hersi yupo katika anga la dunia, anaelekea Italy. Sio, unanielewa? Katika mji wa Roma anakwenda kushiriki mkutano wa viongozi, kwa sababu amealikwa na rais wa vilabu vyote barani Ulaya ambaye ni rais wa PSG. Yule kampa mwaliko, sasa hivi anaelekea Italy katika mji wa Roma. Pale kutakuwa kuna mkutano mkuu wa vilabu barani Ulaya. Kwa hiyo anakwenda kama mgeni mwalikwa, si umeelewa? Anaalikwa na rais wa vilabu vyote barani Ulaya. Rais wa vilabu vyote barani Ulaya anamwalika rais wa vilabu vyote barani, wanakwenda kuzungumza na anaenda kuendelea kupata uzoefu na kupata darasa na kujifunza vitu vingi. Huyu ni mtu ambaye tunatakiwa kumwombea dua wa Tanzania, kwa sababu ni miongoni mwa Watanzania ambao tumepata bahati ya kuona sasa anakwenda kutuheshimisha kwenye nafasi kubwa sana za kidunia. Huyu ni mtu wa maana. Nategemea kuona watu wengi watampongeza, akiwemo Mangungu naye atampongeza, akiwemo Mo naye pia anatakiwa kumpongeza. Watu wa Simba wote mpongezeni. Huyu ni rais wa vilabu vyote barani Afrika, ni rais wenu pia, ni mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, ni mwenyekiti wenu pia huyu.
Kwa mantiki hiyo hata maamuzi atakayokwenda kuyafanya ama katika ile mijadala ambayo atakayokwenda kuifanya, hata klabu ya soka ya Simba na yenyewe itanufaika na uwepo wake kule ndani.
Klabu ya Simba imeshanufaika kutokana na uwepo wa Engineer Hersi kuwa ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Unaweza ukawa ni shahidi kwamba yamefanyika maboresho makubwa sana katika upatikanaji wa zile zawadi za washindi. Namba moja, namba mbili, kumekuwa kuna ongezeko la fedha. Tumeona Simba wakati anacheza fainali kuna fedha nyingi pale kidogo alipata. Zile fedha upatikanaji wake umesababishwa na Engineer Hersi.
Rais wa vilabu vyote barani Afrika, kupaza sauti, kupeleka hoja zake namna ya kuwaboreshea vilabu vipate angalau, anavitetea vilabu. Kwa hiyo Engineer Hersi amekuwa mtetezi wa vilabu, kawatetea Simba, wamepata pesa pale Zanzibar. Kwa hiyo ni mtu wa maana sana ambaye wanatakiwa watu wa Simba wamwombee dua. Wamwombee dua Engineer Hersi kwa nafasi aliyoipata apate zaidi angalau hata mbele huko akaja akawe rais wa shirikisho la mpira barani Afrika.
Kweli wanasema Mungu hakunyimi vyote, na Mungu akikupa kilema basi hakunyimi mwendo. Wanasema kwenye mbanga za siasa huku na nini alikosa, lakini mwisho wa siku kaibukia huku kwenye FIFA. Sio mbaya, which is ni kitu kizuri.
Kwenye siasa anaruhusiwa kwa sababu umri wa kuingia kwenye siasa upo, elimu ya kuingia kwenye siasa ipo, ni matakwa na mapendekezo yake yeye binafsi kwamba huruma na kazi kubwa anayoifanya kwa wananchi wa Dar es Salaam Young Africans, namna ambavyo amekuwa akiwatetea watu wa mpira, namna ambavyo amekwenda kuwatetea Simba wakapata fedha kwenye michuano ya shirikisho, kazi kubwa aliyoifanya mpaka Simba akapata fedha kwenye michuano ya shirikisho. Ile huruma anakwenda alikuwa anatamani sana kwenda kuipeleka kwa watu wa Kigamboni nao wakapate maendeleo makubwa zaidi, lakini hakupata ridhaa ya kwenda kuwatetea watu wa wapi? Wa Kigamboni. Kwa hiyo hilo limeshapita.
Akatamani kwenda kuwasaidia kuwatetea watu wa Dodoma pia kule akakosa.
Hilo la Dodoma mimi sikulisikiliza kwa sababu kila mtu anazungumza la kwake. Kama kweli kule kulikuwa kuna hivyo nao pia sawa, lakini mimi sina uhakika na hilo jambo. Mimi nilichokuwa nakifahamu ni Kigamboni. Kwa kama alikwenda na huko, mimi taarifa hizo sina. Nachozungumzia mimi ni Kigamboni ambapo alitamani maendeleo ambayo ametupa sisi ya kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo. Maendeleo aliyotupa sisi ya kumfunga Simba mara 6 mfululizo. Maendeleo aliyowapa Simba ya kupata fedha nyingi baada ya kuingia fainali ya kombe la shirikisho pale Zanzibar. Ni maendeleo makubwa sana ambayo anatamani kuwapa na watu wa Kigamboni wapate maendeleo makubwa zaidi. Lakini bado nafasi anayo, uchaguzi utakaokuja kama wajumbe watamuona na kumpa ridhaa, basi atawatumikia kwa sababu hazuiliwi.
Ingawa pale Zanzibar pia hakufika pia kwenye zile sherehe za utoaji wa zawadi katika ile fainali ya kombe la shirikisho.
Ya hajafika kwa sababu unapokuwa kiongozi sio kwamba matukio yote utahudhuria. Sawa? Sio matukio yote utahudhuria. Kuna dharura za hapa, kuna dharura za pale. Kwa hiyo unaweza usishiriki kwenye jambo, lakini haiondoi kuwa wewe sio kiongozi. Kumbuka yule ndo amepigania maslahi makubwa ambayo vilabu vinatakiwa kupata. Kwa mtu pekee ambaye wanatakiwa kumshukuru watu wa Simba ni pamoja na Engineer Hersi, na wamuombee dua aendelee kufanikiwa zaidi.
Wewe unawasaidiaje?
Mimi siwasaidii kitu ambacho naweza nikawashauri kitu kidogo tu, na ili nenda kawafikishie. Sawa? Nenda kawaambie hivi, kapteni wa mashabiki wa dunia, mashabiki wa FIFA dunia, anasema mwezi wa 12 sio mbali. Mwezi wa 12 tunahitaji sisi watu wa Yanga kukutana na Simba ambaye sio mjane. Tafuteni mwalimu kwa namna yoyote. Hamna mwalimu mpaka sasa hivi. Cheo cha ukocha hakuna. Baada ya kuachwa talaka tatu na Fadlu, waliamua kuingia kutafuta kocha. Yule waliyemleta hajakidhi vigezo vya kuwa kocha wa kusimama pale kufundisha. Ana vigezo vya kuwa kocha mazoezini. Kwa ni kocha mkuu mazoezini. Ndo amepewa cheo cha umeneja. Meneja pale Yanga unamfahamu?